Niseme asante kwako wewe na kila mtu ambaye kila mara tunakuwa pamoja hapa Double Updates. Mtazamaji wangu, mimi matumaini yangu ni kwamba unaendelea vizuri kabisa. Sasa taarifa hii hapa kutoka Kiambu bila shaka imemshangaza William Samoei Ruto kwa sababu leo alitakiwa kutembelea Mangu High School kama sijakosea, but at the same time over 80 MCAs wamejitokeza na kuonyesha ishara ya kutoridhika na ugomvi ambao inaendelea kati ya serikali kuu na gavana wa Kiambu Wamatangi. And kwa mtu ambaye anafuatilia drama ambayo imekuwa ikiendelea kati ya Wamatangi na serikali hii ambayo walitengeneza serikali ya William Samoei Ruto, juzi kati hapa kumekuwa na ubomoaji wa mali yake kama gavana wa Kiambu hapa Nairobi, Nyayo. Na ilikuwa dramatic sana. Nakumbuka siku ambayo ilikuwa inafuata Wamatangi alitembelea eneo la tukio and aliongea kwa uchungu sana, so ugomvi bado utakuwa unaendelea. So I think watu wa Kiambu kupitia MCAs wao wamejitokeza na kuonyesha ishara ya kutoridhika na kumwambia rais inabidi naye acheze vizuri, kwa sababu akiendelea hivyo kumhangaisha Wamatangi then mambo hayatakuwa mazuri. So President William Ruto faces mounting political backlash in Kiambu County following a strong show of support for Governor Kimani Wamatangi by over 80 members of the county assembly. In a statement highlighted by KBC Channel 1 News, the MCAs rallied behind the governor amid on escalating political crisis, dismissing reports of an alleged impeachment motion and vowing unwavering loyalty. Kwa hiyo kwa wale ambao walikuwa wanazungumzia swala la impeachment, hiyo sasa hivi haipo tena. So the defense comes against a backdrop of between no, sorry, the defense comes against a backdrop of tension between Wamatangi and elements aligned with the national government and recent events, including the demolition of businesses premises linked to the governor, allegedly orchestrated with presidential involvement, and ongoing corruption probes by the Ethics and Anti-Corruption Commission (EACC) have fueled perception of targeted political persecution. Former Deputy President Rigathi Gachagua has publicly accused Ruto of backing efforts to undermine Wamatangi due to his rising influence and association with the Democracy for Citizens Party. So Kiambu, a key Mount Kenya region stronghold, holds significant electoral weight, and Wamatangi, who was historically clashed with Ruto aligned MPs and occasionally skipped presidential events, has maintained an unpartisan stance focused on development while rejecting premature 2027 elections and I think 2027 campaigns, and I think hapa ndo shida ilianzia wakati yeye alionyesha kwamba mambo ya kufanya campaigns sasa hivi bana, mtabidi au itabidi mniweke kando kidogo. So the MCAs collective stand, led by figures like Deputy Speaker John Ndichu, signals deep grassroots resistance to perceived interference from Nairobi. Analysts warn that alienating Wamatangi could fracture Ruto's support base in the county, where voter sentiment remain sensitive to local leadership autonomy. With Wamatangi enjoying broad assembly backing and recent rallies condemning malicious attacks, the episode risk eroding UDA's grip ahead of 2027. Na kwa wale ambao wanafuatilia historia ya kina Wamatangi, kuna siku hapa nimesema, kwani akina Ruto waga wanapiga hesabu gani? Unapigana na Wamatangi afu dakika za mwisho mwisho in Kiambu, ndo unajua Kiambu si kuna kaunti nyingine kubwa zaidi ya Kiambu au hata ambayo ina wapiga kura wengi? I don't think so. Sikuelewa hesabu za kina Ruto, wangeifanya in another way ambayo haingeleta ugomvi yote ambao watu waliona. So the governor's supporters frame the crisis as politically motivated harassment, potentially swaying undecided voters toward opposition line figures or independents as political realignments intensify nationwide. Ruto's handling of Kiambu tensions could prove costly, highlighting the delicate balance between national authority and regional loyalty in Kenya's volatile electoral landscape. Menipata, eh? So swala la MCAs hii hapa inatakiwa kwa kama niseme kama funzo kwa William Samoei Ruto na familia yake, and familia yake hapo nazungumzia UDA, na watu wake wote wa karibu, kwa sababu these MCAs at the end of the day kama wakiamua tu they are serious kwamba wanataka kupangaisha, inaweza ikawa ni vibaya sana. You can imagine when we talk about grassroots politics, MCAs waga wanaicontrol as much as waga wanadharauliwa at some point. MCAs, they are closest to the people. Hawa ni watu ambao wanatembea hata huko mtaani na inakuwa kawaida. Kwa hiyo ukikuta MCA ambaye ana relationship nzuri na watu wake, they control wards, those local meetings, mobilization. So you can imagine losing 85 MCAs, inamaanisha Ruto is losing real ground support, not just elites. Wachana na wao viongozi, yani hapo ndo ku lose ground na ndo inakuwa vibaya sana kwa safari yake ya siasa William Ruto, kwa sababu pia ana mtihani mgumu sana hapo mbele 27 mwaka ujao. But again, messing with Kiambu, man, Kiambu is a vote rich county. Eh? So all of us know that Kiambu delivers millions of votes. Wale so inakuwaga one point kitu kama sikosea. So you can imagine any president who loses Kiambu. Wewe si tayari uko kwa trouble. So MCAs influence how those votes move. So anataka kwa makini sana. Lakini on the other side, even those MCAs bado waga wana influence MPs and local leaders. So when they shift sides, MPs, aspirants and local power brokers often follow quietly. Yeah, imagine MCAs kama tuseme kama 85 MCAs wameamua like hii ndio direction tutakwenda. Hiyo ni support kubwa sana. Ni kama wakiamua kuipeleka sehemu wanaweza wakaipeleka na wanaweza wakadeliver. Umeelewa? Yeah, so wana influence at some point. But again ina weaken hiyo grip ya William Ruto huko Mlima Kenya. Kwa sababu tusidanganyane, ukiachana Rift Valley, Mount Kenya is Ruto's main political base. And if Kiambu inakuwa moja kati ya counties ambazo kunaonekana cracks, inatuma hiyo message kwamba hiyo support is no longer solid hivyo ambavyo ingekuwa zamani. Lakini Wamatangi hapo tayari automatic, yani kwa kilichofanyika au MCAs kukaa nyuma ya Wamatangi ni kwamba yeye hapo Kiambu kwa inavyoonekana anakuwa kama new power center, yani inamaanisha yani ndo anaonekana stronger than the national government, kwa sababu sasa si ugomvi ulikuwa unaonekana unaendelea kati ya national government na Wamatangi. Kwa hiyo you can imagine kama MCAs 85 wameamua kukaa nyuma yake, then it means kuna power fulani, umeelewa? And power waga ina attract more power. Imagine MCAs nyuma ya Wamatangi, then unataka kujaribu kusolve issue kati ya Ruto na alafu si mwisho wa siku utaona mwenyewe tu kwamba ai, hapa kidogo Wamatangi ndo anaonekana yuko mbele kidogo, lakini campaign machinery waga ni very important and at some point ukiangalia kinachoendelea hapo Kiambu utagundua ina hurt, kuna namna inaumiza hiyo ama inasimamisha au inachanganya, inaharibu hiyo campaign machinery kwa sababu elections, uchaguzi mara nyingi waga ina pigwa through structures. Wachana na mambo ya speech na nini, kwa sababu the same same MCAs ndo watakufanyia mobilization, ndo watakutafutia agents, ndo watatengeneza mambo ya campaign networks. So losing them ina weakens ground game, ndio ni disadvantage kubwa sana kwa president, lakini ina signal, kuna signal lazima watu waone hapa ya unaona yule mpiga kura yule, so ndo tunasema voter dissatisfaction. So MCAs ni ngumu rarely, they rarely rebel unless voters are unhappy. Tuseme kitu kama hiyo. As much as siasa ni siasa, viongozi wanaamuaga sometimes pia hata kuamulia wananchi sehemu pa kuenda, but again their support for Wamatangi ina suggest kwamba kuna hiyo frustration kutoka kwa public kuhusu namna ambavyo William Samoei Ruto anafanya kazi yake. Lakini pia niseme hii ni kama empowerment ya opposition, so it empowers opposition or even rival alliances, inawapea hiyo nafasi ya ku support another maybe a presidential candidate, maybe wakati wa campaign wawe wame remain too silent, hawataki kuongea.
They can even decide to work against William Ruto but quietly. So ukiangalia hizo options zote ina damage his chances kama Mr. President, and that's the reason why hapo inabidi awe makini sana. Lakini pia naweza nikaongezea kwamba kwenye unajua mwisho siku lazima kunakuwa na coalition and coalition na vitu kama hivi vinapoendelea, unity is key, even you guys, you know that. Lakini sasa hizi cracks zinapokuwa exposed hivi tayari inaonyeshaga hiyo internal division unapata, eh. So hapo hapo una tayari unawapea nafasi opposition ku attack and politically vitu kama hivi hapo waga kuna namna ina drain na inaweza ikasumbua sana, lakini vitu kama hivi vina spread, you have to be makini kidogo, eh. So ukiallow vitu kama hivi kwa chama lazima zita spread, so sio rahisi, sio rahisi, naweza nikasema hivyo kwa sababu it's not all about Kiambu MCAs nini, but again ni Mount Kenyans kwa ujumla losing grassroots power, losing momentum, vitu kama hivyo sometimes vinafanya mambo yanakuwa magumu sana. So maoni yako sio ni gani? Uniachia hapo chini kwenye sehemu ya comments hapa. 85 MCAs tayari washamwambia Ruto hapana, hatuwezi tukakubali hiyo vita iendelee. Wewe unadhani kwa upande wako ni kitu kipi unaweza ukaongezea au ukatoa kwenye yale ambayo nimekwambia hapo chini kwenye sehemu ya comments, lakini muhimu zaidi subscribe ili uendelee kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Bye bye.